Msalabani sisi tupate heshima na ukombozi katika mizigo yote tunaosumbuka hivi leo.
Yes.
Leo nakwambia mpendwa, tumekuletea habari njema.
Yeah.
Yesu anatamani akutue mizigo, ile mizigo ya magonjwa, ile mizigo ya madhaifu ya kila namna, ile mizigo ya uchumi, ile mizigo ya kukataliwa.
Amen.
Yeye Yesu yuko hapa kusema njoo wewe mwenye hiyo mizigo.
Yes. Yes.
Anataka uje na hiyo hiyo mizigo yako.
Yes.
Kila aina ya mizigo ambayo unaona wewe inakuzuia usimsogelee Mungu, labda ilizi uliyoivaa unaona ni kigezo cha kutomsogelea Mungu.
Yes. Yes.
Nataka nikwambie mpendwa, Yesu anakupenda sana, naye yuko hapa jioni ya leo kukutua mizigo yako, kukutua fedheha zako.
Yes. Yes. Yes.
Marafiki wanaweza kawa wanasema wamekuchoka, jamii inaweza kawa imekuchoka, Rubaga nzima inaweza ikawa imekuchoka, lakini Yesu yupo, hajakuchoka jioni ya leo, hajakuchoka jioni ya leo.
Yeah. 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 Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Naye anasema ya kwamba yuko mahali hapa kukutua ile mizigo, ile mizigo, kila aina ya mzigo, uwe ni mzigo wa ushirikina, iwe ni mzigo wa magonjwa, iwe ni mzigo wa uchumi, iwe ni mzigo wa umasikini.
Yes. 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 Amen. Amen. Yes. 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 Yes.
Wewe Yesu yuko hapa, yeye Yesu yuko hapa.
Yes. Yes.
Iwe ni kukosa mtoto, yupo anatua.
Aya. Amen.
Iwe ni kansa, yeye anaponya.
Amen. Amen.
Iwe ni biashara, yeye anainua, kwa sababu yeye hakuna lililo gumu kwake, hakuna lililo gumu kwake.
Yes. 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 Yes.
Ndio maana ana ujasiri wa kusema njoo kila mtu asumbukaye na mizigo, iwe ni ukimwi, iwe ni kisukari, iwe ni presha, iwe ni moyo umetanuka, iwe ni sikoseli, iwe ni asma.
Yes. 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 Aya. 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 Aya.
Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu yuko hapa kukutua jioni ya leo, jioni ya leo.
Yes. Aya. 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 Yes. Yes.
Ninarudia tena, hatupo hapa kwa ajili ya kumpigia kampeni.
Yes.
Huyu ni Mungu ambaye anajitosheleza. Huyu ni Mungu ambaye hata sisi tusiposema haya mawe yatasema, hii miti itasema.
Yes.
Anakupenda, anakupenda, anakupenda.
Aya. Aya. Aya.
Huyu hapigiwagi kampeni, huyu ni amina na tena kweli.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Yuko maeneo ya Rubaga kurejesha amani kwenye ndoa yako, kurejesha furaha kwenye maisha yako, kurejesha upendo kwenye uchumi wako.
Yes. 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 Yes.
Ule mzigo ambao unaona ni mzito sana kumsogelea Mungu wa namna yoyote, uwe ni ukahaba, uwe ni uzinzi, iwe ni namna yoyote, iwe ni uchawi.
Yes. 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 Aya. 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 Aya.
Ninajua unafanya biashara lakini una kailizi pembeni, hakatakusaidia.
Yes. Yes. Yes.
Maisha yetu ni mafupi, tumaini letu ni fupi, lakini wale wenye Yesu maisha yetu ni ya milele.
Yes. Come on. Aya. Ndio.
Wale wenye Yesu tuna tumaini la milele.
Ndio. Ndio.
Haleluya, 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 haleluya.
Aya.
Yuko jioni ya leo kukutua mizigo yako.
Yes. Yes.
Yuko jioni leo rafiki kukutua mizigo yako.
Yes. Come on.
Alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako.
Come on. Come on. Come on. Come on.
Mkubali Yesu leo, mkubali Yesu leo aingie kwenye maisha yako, alete uzima wa milele, alete afya, alete uzima, alete furaha.
Yes. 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 Yeah.
Mkubali Yesu, mkubali Yesu, mkubali Yesu, mkubali Yesu, mkubali Yesu.
Yeah. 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 Yes.
Najua hizo dawa umetumia muda mrefu na umechoka kuzimeza. Najua umewekewa masaa ya kuchoma hizo sindano za kisukari, lakini yupo Simba wa kabila la Yuda, yeye huwa anaponya kisukari, yeye huwa anaponya kansa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ninajua umepewa dawa, uwapo safarini, wewe unameza dawa za presha, wewe unameza dawa za moyo, lakini nataka nikwambie huyu hata ukimsahau, yeye yupo kila mahali, yeye yupo kila mahali.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Ndio maana watu wa zamani waliwahi kuimba, namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta, iwe uvunguni, iwe sebuleni, hazuiwi na mipaka, yeye anaga network, iwe hamna mtandao, yeye anashika.
Yeah. Yeah. Nakuta. Yes. Come on. Yes. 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 Yes.
Huyu Bwana tunayemhubiri hategemei kama mitandao ya simu.
Yes. Yes.
Njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Yesu leo akutue mizigo, mizigo ya mashaka, mizigo ya hofu, kila namna, kila namna.
Come on. Come on. Come on. Hallelujah. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya. Huyu Yesu tunayemhubiri hapa ni amina na kweli, haipo njia nyingine ya kutoboa. Najua umefanya kazi sana, najua umepambana sana, umeenda kwa waganga sana, umehama makanisa mengi sana, kwa sababu hujampokea awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu hujatamka kwa kinywa, kwa sababu hujaamua kutubu. Biblia inasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Kabla hujafungua biashara, tubu kwanza. Kabla hujawaza kuwa tajiri, waza kutubu kwanza. Kabla hujamsomesha mtoto, waza kutubu kwanza. Yaani umgeukie Mungu. Kabla hujawaza kuwa na uchumi mkubwa, tubu kwanza. Kabla ya jambo lolote, sharti kutubu kwanza, ndipo maisha ya uzima yaendelea. Mungu hawezi kukuponya ukiwa una dhambi. Mungu hawezi kukuponya ukiwa umeng'ang'ania ushirikina. Mungu hawezi kukuponya ukiwa umeng'ang'ania maagano. Nataka niseme, kama unataka kumwona Mungu, tubu kwanza, ndipo Mungu atakuja. Kama unataka kuinue, tubu kwanza, ndipo Mungu akuletee. Kama unataka uhusiano na Mungu, tubu kwanza, ndipo mambo mengine yaendelee. Maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ubishe, ukatae, maana hii ndio kweli. Ufalme wa Mungu umekaribia. Kabla ya jambo lolote, tubu kwanza. Naye Bwana anasema tubu kwanza, kabla hujawaza kwenda mbinguni, kabla hujaona matumaini ya kesho, nakwambia tubu kwanza kabla ya jambo lolote, naye Mungu atakuinua, naye Mungu atakupigania kwenye kila eneo la maisha yako.
Yes. Haya.
Haipo njia nyingine ila ni Yesu. Hatumpigii kampeni. Mruhusu aingie kwenye maisha yako na wewe uone mabadiliko. Usiruhusu dini ya kukutana kila Jumapili kusali, bali mruhusu Mungu anayosema na maisha yako.
Yes, yes, yes. Yes, yes.
Mruhusu Mungu anayokuambia usitende dhambi hata ukiwa upo gerezani, hata ukiondoka nyumbani kwako anakuambia usitende dhambi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hata ukiondoka nje ya biashara yako anakuambia usichukue ilizi.
Hallelujah.
Huyu ni Mungu ambaye anasema kabla ya watu hawajasema, na yeye anasema na maisha yako, na yeye anasema na hatima yako.
Oh, yes.
Je, kwa hali ulionayo huu mwaka utaisha ukiwa na hiyo biashara? Kwa hali ulionayo watoto watamaliza shule? Kwa hali ulionayo mtoto gani wa kwako ataepuka hiyo ghadhabu ya Bwana? Kwa hali ulionayo, je, utapona? Mkimbilie Bwana jioni ya leo. Tubu kwanza, nawe maisha yako yatageuzwa, nawe maisha yako yatageuzwa. Bwana anasema mkimbilie. Tafakari Mungu unavyomhitaji. Unamhitaji Mungu kuliko fedha, unamhitaji Mungu kuliko nyumba ulionayo, unamhitaji Mungu kuliko gari unalomiliki, unamhitaji Mungu kuliko chochote kwenye maisha yako.
Yes.
Usijitie moyo kwa sababu ya mume ulionaye, kwa sababu ya gari ulionaye. Mungu unamhitaji kuliko chochote, kuliko dini ulionayo, kuliko kanisa ulilonalo.
Yes. Yes. Yes.
Mungu kwanza kwenye maisha yako.
Yes. Oh.
Mahali ulipo, unatamani Mungu afanye kwa watoto wako, unatamani afanye Mungu kwenye afya yako, unatamani Mungu afanye kwenye biashara yako. Hayupo mtu anayejua shida unazopitia. Watu wanakuona umevaa, lakini kuna magumu unayapitia.
Higher.
Watu wanakuona unacheka, lakini kuna mambo unayapitia ni mazito, unashindwa, ni aibu kueleza wengine.
Higher. Higher.
Sitaki unieleze mimi, mweleze Mungu aliyekuja jioni ya leo.
Higher. Yes, yes.
Ni mambo ya aibu unapitia, lakini Mungu tuliyemleta yeye anatunza siri na anakuosha, unakuwa msafi. Unamhitaji Mungu eneo lolote. Usione aibu, usione aibu, usione aibu. Siku yako ya leo, dakika hizi mbili zinaweza zikageuza hatima ya watoto wako, zikageuza hatima ya vizazi vyako, zikageuza kila kitu kwenye maisha yako.
Kabisa. Hallelujah. Hallelujah.
Jambo moja Yesu analotaka, umkiri kwa kinywa chake kwamba Yesu, ninaamini maisha yangu utayatoa, ninaamini wewe ni Bwana, unaweza kunisaidia, ninaweza, unaweza kila jambo kwenye maisha yangu.
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Mahali ulipo, mahali ulipo, sogea hapa tulipo.
Sogea hapa tulipo. Kama unaumwa, kama una shida namna yoyote, sogea hapa tulipo. Nasi tupo tayari kukuombea. Tupo tayari, wasaidiane wanaokuja. Mungu anawapenda nyinyi, ni wa thamani. Karibu, karibu sana. Tupo hapa kuombea wanaoumwa, tupo hapa kuombea waliokata tamaa ya maisha. Mungu yupo kuwarudishia, usiogope. Msaidie. Sogea tu, usiogope. Sogea. Hatupo hapa kuangaliana. Dakika moja inageuza maisha yako. Amen. Sogea hapa. Yesu anakupenda binti. Yesu anakupenda. Haijalishi. Rasus painama. Haijalishi. Haijalishi wamesemaje. Ila tunamwamini Mungu wa upendo. Mungu amekuleta kwenye hii familia. Kuanzia sasa hii ni familia yako. Kama kuna mwingine unataka tukuombee kwenye biashara yako, wiki inaanza Jumatatu, muujiza utendeke kwenye biashara yako, njoo hapa. Unatamani kwenye biashara yako, watoto wako, mume wako.